Mheshimiwa mgeni rasmi, kuthibitisha hayo, hivi karibuni kama tulivyoona jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuimarisha shirika la ndege. Mwanzo ndege zetu zilikuwa hatupati korosho ya Tanzania, tulikuwa tunapata vitu vingine vitafunwa kutoka wazalishaji wengine wengine. Baadaye tukaja kuwa tunagaiwa kwenye visosa, zinawekwa korosho kidogo humo kwenye visosa. Lakini leo nikiwa asubuhi natoka Dodoma kuja huku, nimefurahi sana kuona sasa korosho ya Tanzania imepakiwa vizuri na inauzwa kwenye ndege yetu na ikiwa tayari ina utambulisho wa GS1. Kwa kweli hongera sana pia ATCL. Na ningependa kutumia nafasi hii kushauri mashirika yote ambayo yana uwezo wa kutengeneza bidhaa au kutumia bidhaa zetu za Tanzania wafanye hivyo ili kuwezesha wajasiriamali wetu waweze kufanya kazi zao na kupata tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeshuhudia, serikali imekuwa ikiendelea kuwekeza katika miundombinu mbalimbali ili kuwafanya wajasiriamali wafanye kazi zao kwa tija zaidi. Tunaona jinsi ambavyo umeme sasa unavyoendelea kuzalishwa. Kwanza huu uliopo wenye megawati takriban 1600 bila kuwa na mgao. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuzalisha kuanzia asubuhi mpaka usiku na ukiamua bila kulala kwa siku 7 hata mwezi mzima, ili mradi uwezo wako wewe mwenyewe. Lakini kuna huu mradi wa Mwalimu Nyerere ambao utatengenezwa kule Rufiji, utaondoa changamoto ya umeme, hivi kuwezesha ukuaji wa viwanda na kupatikana umeme kwa bei nafuu. Barabara zinajengwa kila mahali, reli inajengwa, lakini ili afya zetu ziwe imara katika kuzalisha, mmeona vituo vya afya na elimu inavyoboreshwa. Kwa hiyo kimsingi serikali kupitia mpango wake wa miaka 5, na huu sasa tuko katika kipindi cha pili cha utekelezaji, imeendelea kuangalia namna gani inawezesha sekta binafsi kuweza kufanya kazi zake kwa tija. Hapa yamezungumzwa mabenki na riba zake. Kuna maswali yaliulizwa hapa mfululizo, lakini majibu hayakujitokeza moja kwa moja. Nikuombe mwenyekiti wa mabenki yetu, sisi tumeandaa kikao, siku yoyote mtafahamishwa. Tunahitaji kama wizara kuongea na nyinyi wenzetu ili tuone ni namna gani tunawafikia hawa wajasiriamali au wananchi wanaofanya biashara na uwekezaji katika viwanda wanapata huduma hii bila vikwazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili upate muda wako mzuri, kwanza umetuvumilia sana na nilikuchokoza kidogo hapo, maana nilikuwa na bahati hiyo ya kukaa na wewe karibu. Mgeni rasmi, hao tupunguze kidogo hii ratiba ili tuweze kukupa muda, pengine una ratiba nyingine. Mgeni rasmi akasema hapana, hawa wamenivumilia, mimi nimechelewa kidogo, lakini mimi hawa ndio watu wangu, napenda sana kufanya nao kazi. Wanapotaja nyuki wamenitaja mimi. Akasema waache waende, nataka nisikilize haya mambo yote ili tuweze kushirikiana kusaidia vizuri. Mgeni rasmi, kwa hayo nakushukuru sana sana. Lakini pia nimsemee kidogo mdogo wangu Mheshimiwa Devota Likokola kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Kwanza amekushukuru wakati ulipokuwa umeenda kusikiliza simu, amekushukuru sana kwa jinsi ambavyo ulimuunga mkono katika vikoba. Lakini huyu mama, binadamu unaweza ukafanya kazi yako ukawa kuna mapungufu katika kazi unavyofanya, pengine wenzako wasikuelewe, na sio hawa mbali tu, hata wa mkoa wangu wa Ruvuma wengine bado hawakumuelewa, wanamuelewa saa hizi wakati ameshaondoka kule anafanya kazi za kitaifa. Devota nikiwa naye siku moja Dubai, sijui mwenyewe kama anakumbuka, alilia akasema, mimi hivi vikoba nina nia njema, unajua vikoba vinafanya hivi, lakini watu hawanielewi. Na siku hiyo alikuwa ametolewa kwenye gazeti ameandikwa hovyo hovyo. Nikamwambia Devota, wewe si unajua unachokifanya? Si unajua maana yake? Akasema ndio. Nikamwambia wewe pambana, watakuja kukuelewa baadaye. Leo mnamuelewa hamumuelewi? Mnamuelewa hamumuelewi? Hongera sana. Kwa hiyo sisi sote tuliokaa hapa ni jeshi kubwa. Wanawake, Mungu ametupa nguvu za ziada na uwezo wa ziada.
Sisi ni wavumilivu. Sisi tunajua kupambana na vikwazo vya aina mbalimbali. Mama, ikatokea sasa hivi umepata ujauzito, hata kama huna kazi utamlea mtoto mpaka akue. Lakini baba atasema kwamba mimi sipokee, sikubali hii mimba, hata mimi nitamlea na nini, nimepata kazi. Lakini sisi tunamlea mpaka mtoto anakuwa. Kweli si kweli? Kwa hiyo nguvu yetu lazima tuendelee kuitumia vizuri. Na tunashukuru sana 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 kwa sapoti kubwa tunayoipata kutoka kwenu nyinyi wanaume, kwa sababu peke yetu hatuwezi kufanikiwa. Tunashukuru sana mabenki mliokuwa hapa, na wewe benki ya CRDB. Lakini kwa nguvu na kwa maneno makubwa kabisa, kwa heshima kubwa kabisa, tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Umeacha shughuli zote, umeifanya shughuli hii kuwa na heshima. Tunasema asante sana.
Tanzania ina idadi ya watu milioni 55,890,747. Milioni 55,890,747. Wanaume ni milioni 27,356,189. Kina mama milioni 28,534,558. Kwa takwimu hizo akina mama ni wengi kuliko akina baba. Aliponirushia hii ya kwanza nikasema hapana, nataka nione kwenye kundi la watu wenye uwezo wa kufanya kazi, kwenye kundi la kina mama na akina baba, ebu waambie wanijulishe. Baada ya muda mrefu kidogo, lakini nimeamka asubuhi nikakuta ameleta hiyo message, maana ilikuwa usiku sana. Kundi la kina mama na akina baba umri wa miaka 15 mpaka 64 au 5 ndio kundi ambalo linaangaliwa kwamba lina uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo jumla ya hili genge la watu wenye uwezo ni milioni 29,802,212. Ndio package nzima ya watu wenye uwezo out of the total population. Akaniambia kwenye message yake, kina baba hawa tunaowazungumza miaka 15 mpaka 65 wako milioni 14,299,564. Akina mama milioni 15,502,648. Kwa hiyo unachokiona hapa ni kwamba idadi yenu akina mama ni kubwa, na kwa sababu hiyo hiyo hata idadi ya watu wenye uwezo ambao ni akina mama na yenyewe imekuwa ni kubwa. Sasa waliponipa kazi bi mkubwa, nikasema very good, nadhani hapa na mimi niende nikajifunze mengi. Nimemwangalia yule mama wa Kimarekani anavyotamba na mchango wake katika uchumi. Nimewapa takwimu zinazoonyesha idadi yenu ukilinganisha na idadi ya wanaume. Hili mlilolifikiria Fatma ni ubunifu wa huyu mama akisaidiwa na timu yake, na pengine ni uchungu vile vile wake kama mama kuona kwamba why aren't women seemingly kuonekana kwamba wana uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa alichofanya hapa ni kufungua tu muone kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kufanya vizuri sana katika uchumi wa nchi yetu, na hasa kipindi hiki cha awamu ya tano ambapo ndio rais anahangaika na kusukuma taifa hili kuwa ni taifa la uchumi wa kati. Kwa hiyo nataka nimpongeze mama huyu kwa kuwaza hili jambo zuri. Na kuna mahali nilikuta kwenye kitabu hichi nilichokuambia, anasema ni tatizo tu ambalo unaweza la kibinadamu. Anamzungumza mama mmoja, wawili, watatu ambao kila alipowauliza juu ya uwezo wao wa kufanya jambo wanamwambia nadhani naweza. Akaenda kwa mwingine akamwambia nadhani naweza. Sasa nadhani inawezekana tuko wengi hapa, tungeulizwa hili swali tungesema Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mimi nadhani hili, mimi nadhani naweza. Sasa rai yangu, tukitoka hapa leo na hasa baada ya hayo masomo yatakayofuata, ondoa hiyo kitu kinaitwa nadhani, futa kabisa. Toka hapo nasema nakwenda kufanya sasa na mimi kitu fulani, na hili jambo linawezekana. Naibu Waziri pale amesema kina mama mna uwezo wa kuhimili mambo mengi. Nimewasikiza hata yule mama aliyekuwa anaeleza, mimi sikulitazama alivyokuwa analitazama yeye, nikasema badala yake nimpongeze kwa kuwa ameweza kuhimili vishindo na mpaka leo bado anaendelea. Sisi wakina baba mara nyingine ukipigwa tu kirungu kirungu hivi unachukua kamba unakwenda kwenye mwembe yanakuisha. Sasa hili hulioni sana kwa upande mwingine. Kwa hiyo mna nguvu ya ziada, mnachotakiwa ni kusaidiwa tu namna ya kuunganisha uwezo huo intellectually, uwezo huo physically, na kusaidiwa sasa mbinu na maarifa mbalimbali ili muweze kutoka mlipo tupige hatua moja mbele. Nilikuwa naangalia kichwa cha habari, kimeniudhi, kimenikera tu, lakini nikajua pengine ndio mwanzo mzuri. SMEs Women Madirisha Cooperative Awareness Meeting. Sikuwa na tatizo nayo, nikajua ni subject matter. Kinachofuata sasa, organized by GS1 Tanzania SMEs Women Desk pamoja na TPSF Women Cluster. Hapo ndio na ugomvi, hapo ndio nina ugomvi. Jeshi hili kubwa lina uwezo mkubwa, kwa nini mnakwenda kuwa ni cluster ndani ya TPSF? Nikasema sasa sije nikaonekana na wachochea chochea hivi, lakini mimi nitoe rai tu. Hili wazo alilolibua Fatma limezaa fikra pana sana kwa yeyote ambaye anasikiliza. Itabidi mjiorganize upya, tuone some kind of an institutional framework itakayokuwa sasa on a day to day, ikiamka mnajua mmeunganika namna gani kama akina mama mnaotaka kusukuma uchumi wa taifa letu. TPSPF inaweza kaendelea kuwepo, lakini mimi sioni kwa nini isiwe na baraza la akina mama wajasiriamali au wafanyabiashara. Sioni tatizo. Lakini kama sheria zitawakatalieni, basi tutafute mfumo mwingine utakaotuwezesha na sisi tuweze kustand kama akina mama wenye akili, wenye uwezo. Na take it from me, kama mna makamu wa rais mama, mmewahi kumpata Gertrude Mongella, naibu sio alikuwa nini kwenye UN, mna Anna Makinda kawa spika, kaweza kafanya vizuri. Leo mna kamama kamoja pale sijui kakinyakyusa kale na kapenda kweli kweli, Black Beauty yupo. Kitu gani kitufanye muone kwamba hamwezi kujiorganize kwa mfumo huu na tukaanza kudili na the kind of businesses ninyi zinazo drive, tuone namna zitakavyosimamiwa. Na vyuo vikuu hapa vina kina mama wazuri sana, wamesoma vizuri sana, wangeweza kuwa na input kubwa sana kwenu Ili kuwawezesha muweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu jamani, kina mama ni jeshi kubwa, linaweza likafanya makubwa hata kwenye uchumi wa taifa letu. Ndio maana nikatamani sana, just go and think about it, consult people, ili hii mambo ya kuwa ndani ya baraza sijui la vitu gani la vitu gani, na ukienda pale ni Mr. Pinda, ni Mr. So kwa sababu ni ka cluster, hata wakati mwingine hawaoni how much you can actually do. Lakini mkiwa jeshi kama hivi, wao wenyewe watakuja hapa kusema oh, we appreciate, kwa sababu ni kweli na nguvu kubwa mnayo. Kwa hiyo nitaka niliseme hili nisije nikasahau nikianza kupiga maneno yangu mbalimbali. Lakini la pili, bahati nzuri wengi wananijua kama mzee wa nyuki. Mwanangu hapa aliponiomba sana nisikose. Baadaye nitaka kama kukataa hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua ukitoka kwenye nafasi za uongozi alafu bado una njoo huku njoo huku. Wakati mwingine mtu anaweza kadhani huyu mzee huyu ana nini huyu. Okay? Kwa hiyo natamani wale wengine ambao wako serikalini wapewe hiyo nafasi. Hata nikija nije kama mdau tu. Lakini baadaye nikaona anyway ni katika kuchangia maendeleo ya taifa letu. Nikasema mama atakuja. Lakini nikaja najiuliza, yule mtaalamu wa forest wa misitu profesa alikuwa anaeleza hapa juu ya jambo zuri tu. Ni kweli mzinga wa nyuki ambao dunia nzima siku hizi wanakaa na mheshimu yule, mpaka Umoja wa Mataifa juzi wakasema kila tarehe 20 mwezi Mei kila mwaka wanataka tuadhimishe kumkumbuka huyu mdudu anaitwa nyuki. Utajiuliza, hutapata mantiki unless umekwenda ndani kuona what is so admirable about this insect. But credit to ladies. Boss wa mzinga ule nyuki wale unaowaona pale karibu 60,000 100,000 ni mama anaitwa Queen. Ndio komanda wa koloni. Sasa hasijui hakutuamini wakina baba. Prof, utanisaidia bwana. Wale nyuki unaowaona pale kundi lote kubwa lile ndio walinzi wa yule malkia. Hatuna mwanaume mle. Vikiwepo vidume ni kimoja, viwili, vitatu hivi, na venyewe ni kwa ajili ya kumwezesha mama kupata mayai apate jeshi. Lakini mlinzi mkubwa kabisa ni mama ambaye ndio kamanda pale, mama mkubwa na watu wake. Kwa hiyo mkiona mtu anakwenda kwenye mzinga alafu anafukuzwa, anafukuzwa na askari wanaomlinda nani? Mama. Sasa jeshi hili jamani, mkiligeuza walai mtakuwa ni nyuki wengine kwenye uchumi kabisa. For the power you have, the ability you have ni kubwa sana. Sega lile mnaloliona pale ambalo ndio linajaza ile tamtamu ile naita asali, linajengwa na hawa akina mama. Ni chapakazi sana katika mzinga wa yule mama. They will travel 8 kilometers and back kwa ajili ya kuhakikisha chakula cha mama kipo. Lakini mimi ninachokiadmire pale, unajua ni nini? Na ndiyo kilifanya mimi nikakubali easily kuja kwa mama.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.